There is none like you, Father. Kila mtu ajipeleke mbele za Bwana, mwambie ni asante kwa yale amekutendea. Let's honor the Lord. Jehovah, we say thank you for your mercy. Thank you because you are everlasting, eternal God. May you forgive us our trespasses as we forgive those who trespass us, O God. There is none like you, O God. We are gathered here for your name, Father. Your word says where two or three are gathered because of your name, you are there among them, Father. We honor you, Father. Thank you for life. Thank you for mercy. Thank you for your grace, oh God. As we start this service, God, you are with us here, Father. We pray for your mercy. We pray for your grace, Father, for your favor. Jehovah, give us a listening ear, for Father. Give us grace, oh Father, as we minister here, Father. May you bless this place of water, Lord God. Bless their works, oh God. Bless their business in Jesus' mighty name, Father. Thank you, Jehovah God. We honor you.
What? Na tunataka tuimbie praise na Bwana Yesu atatubariki.
Kazi, weka nini?
Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi, shangilia Bwana Yesu. Tumaini sina.
Amen, amen, amen.
Yes, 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 yes. Hakika isipokuwa ni wewe Mungu ningekuwa nimeshindwa. Kwa sababu isipokuwa ni uwepo wako, isipokuwa ni kunishika na mkono, isipokuwa ni vile ulitembea nami, isipokuwa ni wewe uliniokoa wakati nimefinyiliwa na mashida, isipokuwa ni wewe ulibeba mfalme, hakika ningekuwa nimeisha. Adui zangu walikuwa wamenitazamia na walikuwa wanaona mwisho wangu, wengine hata kaburi yangu walikuwa wameiona, wengine hata mazishi ilikuwa imepangwa, lakini katika uwezo na nguvu za Bwana Mungu akaniokoa na akaninyeshea uhai tena. Na ndiposa siku ya leo siwezi aibika nikisema ya kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Isipokuwa ni wewe baba yangu, ningekuwa wapi sasa? Ningeitanishwa na nani? Hii huduma ingetoka wapi? Asante Baba wa mbinguni, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunasema unastahili Baba, kwa ajili ya wema wako Bwana na hata kwa ajili ya utawala wako Mfalme. Ni asante Baba wangu, ni asante kwa watu wako Jehova. Uko na lengo jema na sababu Bwana, wengine wamekufa Mfalme, wengine wako mahospitalini wamegojeka, lakini wao wafanya wabaki siku ya leo Bwana, na ili wakasikia mwito wako Njile, wakasikia neno lako Baba yangu. Ni kwa ajili unawapenda Bwana, unataka kuwaokoa Jehova, unataka kuwaponya Baba yangu, unataka kuwahudumia Jehova Baba yangu. Wengine ni watumishi wakubwa, wengine ni manabii Baba yangu, wengine ni mtume Mfalme. Wacha ukawaguse Bwana, wacha neno lako likawafikie Bwana, huruma zako Mesia, wacha zikawafikie Baba yangu, wacha wenye wanataka kuomba my God, wasiwe na kikwazo Mfalme, wasiwe na kizuizi my God, wacha Jehova Bwana ukawarejeshee kwako Bwana, wacha huduma yako Njile ikarejee Mfalme mtakatifu mwema, wacha wakakuone Bwana, wacha wakakusikia Mfalme, ukawaponye Baba yangu, ponya biashara zao Baba, ponya nyumba zao Mesia, zingine zinakaribia kufa Bwana, zingine ziko katika ICU Baba yangu, zitoe katika ICU Baba yangu, wacha ukafanye urejesho Bwana, agano lako jipya Baba, na hizi ndoa zinaendelea kuvunjika Bwana, na hizi ndoa zimejaa matatizo na shida Bwana, rejesha Mfalme. Wewe ndio mwashirishi wa ndoa Bwana, wewe ndio mwashirishi Baba wa mbinguni, ponya Mfalme mwema, amani ikapatikana Bwana, watu wako wakamiliki Jehova, wakakula matunda mazuri ya ulimwengu Baba yangu, na ili wakakuletea sifa na utukufu Mfalme mwema. Ni asante Jehova, kuna wa Baba yangu Mungu wangu anielekeza Bwana. Wengine wanagonjwa Mfalme, wagonjwa wako katika hospitali Baba yangu, wameuza mali yao yote Jehova, wakitafuta matibabu Bwana, lakini imeshindikana Mfalme. Na kuomba ukawatembelee Jehova God, unafufua Mfalme na ulifufua Baba yangu. Hata siku ya leo hakuna jambo gumu kwako Mungu wangu Baba yangu, na kuomba ukawatembelee Bwana. Kitabu chako katika Luka 1:37 inasema ya kwamba hakuna jambo gumu kwako, na kwa hivyo Jehova waguse Bwana, Waguse Baba yangu wakiwa katika kitanda cha mauti Bwana, waguse mfalme, kawatembelea Jehova God, na wakafute watu wao machozi Jehova, na ili wakakupenda Bwana na wakajua kuna Mungu mbinguni Baba yangu. Asante, asante, asante Bwana, asante Mtakatifu Mkuu, Muumba mbingu na nchi, tunakushukuru Baba yangu, tukijua tunakutembelea kwa watu wako Bwana. Asante my God, thank you Jesus, thank you my everlasting Father. Glorify your holy name my God, kwa maana unaweza Bwana. Hapo inashindikana kwa binadamu Bwana, inawezekana kwako Njire, na ndiposa tuko mahali hapa Bwana, tukumbushe watu wako Njire, yote yawezekana Mfalme. Asante Baba yangu kwa kutembelea Bwana, asante kwa kupokea sifa zetu Baba yangu, tunakuheshimu, tunakuinua, ni kwa wema wako Baba, na ni katika jina safi la Yesu Kristo na Roho tunaomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Watu wa wataalamu, jua ya kwamba Mungu ametembea mahali hapa kwenu.
Amen.
Wakati Yesu alikuwa anatembea katika Yerusalemu, na watu hawakujua siri, hawakujua utembeleo wao, na wakashindwa kujua hiyo siri, naye Yesu akaomboleza kwa kuona hao watu vile wameshindwa na kujua kutembelewa kwao, na kuambia mtu wa wataalamu, usikubali kuwa na hiyo upofu, kuwa na hiyo pumbavu ya kutojua wakati Yesu anatembea, na ili uweze kumwambia Bwana, karibu, karibu ndani yangu, karibu katika moyo wangu, karibu ukanirekebishe, karibu ukanitengeneze, karibu ukaweze kuniponya. Hakika mmetembelewa, si ati ni kwa wingi, sio kwa magari mingi ama makubwa, sio kwa watu matajiri ama wenye kimo kikubwa, lakini Yesu hata wakati, Bwana Yesu asifiwe, wakati Moses alikuwa anangojea, sauti kubwa ikatokea, sauti kubwa ikatokea, lakini katika kasauti kepesi kanyororo Mungu akatokezea. Kwa hivyo wacha nikwambie, maybe Mungu ametumana ni kwa ajili yako. Tega sikio yako na umwambie Bwana, nataka kujua makusudio yako, nataka kujua sababu yako, nataka kujua unataka nini na mimi. Ukimkubali na ukikubali mwito wa Yehova, hakika atakubadilisha, atakubadilishia maisha na atakubadilisha katika kazi yako, katika nyumba yako na katika vifungo zako zote atakufungua. Kwa hivyo mbarikiwe sana na Yesu awatende mema kwa wema wake na utukufu, katika jina safi la Yesu Kristo. Najua mmesikia. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna flow ya Roho Mtakatifu. Yeyote atakayejiachilia hakika atapokea. Niliwaambia naitwa Pastor Rachel na hudumu chini ya Great Mission. Kanisa iko hapa katika tofali ya Kabogo, kwa hapo imezingirwa na Bougainvillea. Tuko chini ya Bishop, ametupa ruhusa kuingia mahali hapa na kuleta injili ya mahali hapa, Bishop Michael Kroji, na ndio ametupa ruhusa ya kuwa mahali hapa. Kwa hivyo sisi sio wana wapotevu, tuko na Baba na ndiposa tuko hapa kwa sababu ya ruhusa ya Baba na maombi ya Baba. Kwa hivyo tunawakaribisha tena, karibuni tena. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuita mtu wa Mungu ako hapa, ni mwimbaji na anasema anataka kuimba wimbo moja, amsifu Mungu na wimbo moja, na najua mtabarikiwa. Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe. Mko tayari? Kabla wakuwe tayari, wacha nimwalike ndugu yangu hapa na aweze kutuambia vile Mungu amemtendea. Ni kwa ajili Mungu anatembelea kila mtu, hakujalishi vile ako kabila, mahali ametoka, lakini Mungu anatembea kote. Kwa hivyo ndugu yangu, karibu na Mungu akubariki.
Asante, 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 asante. Haleluya, haleluya, haleluya! Watu wa mji hii, haleluya! Mungu awapenda sana. Mimi kwa majina naitwa Matthew Adilu. Sana nashukuru Mungu kufika mahali hapa siku ya leo. Ni siku yangu ya kwanza kufika mahali hapa. Oh, nashukuru Mungu sana. Najua kuna kitu Mungu anaenda kutenda mahali hapa. Maana nimefika mahali hapa siku ya kwanza. Kwa hivyo kuna badiliko Mungu anaenda kutenda katika hii mji. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika mji Kuna kitu Mungu anaenda kutenda kubwa sana. Haleluya.
Amen.
Maana ni siku ya kwanza mimi kukanyaga hii udongo. Haleluya.
Amen.
Kwa shukuru Mungu sana, maana watu wa Mungu wameweza kuwatembelea.
Amen.
Si jambo ya kawaida tu ukiona hivi. Msione kama wamekuja kuimba tu ama kupiga kelele. Kuna kitu Mungu ameshaleta mahali hapa. Kuna mbegu Mungu ameshapanda mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Kuna mbegu Mungu ameshapanda mahali hapa.
Oh, yes.
Hiyo mbegu haiwezi kufa. Haleluya.
Amen.
Usifikirie mbegu ya kukunywa bangi, usifikirie mbegu ya kukunywa tu dawa za kulevya na ulewe na ukose kufikiria cha kufanya. Ni mbegu ya urejesho.
Amen.
Ni mbegu ya kubadilika.
Amen.
Ni mbegu ya kuinua na kufikisha mahali pengine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo hii mbegu haiwezi kufa. Jielewe tu siku ya leo.
Amen.
Mbegu ambayo tumepanda mahali hapa ni mbegu ambaye haiwezi kufa. Kwa hivyo mibaki baki na Yesu Kristo.
Amen.
Na Mungu awapenda zaidi.
Amen.
Asanteni sana.
Hallelujah.
Asanteni zaidi.
Amen. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Yesu ni mwema, anatupenda, anatujali. Ndugu yangu, sijui kama mmekuwa tayari yako, kwa maana Yesu ni mwema. Haleluya, haleluya, haleluya. Wacha nikwambie yale mambo yanaonekana ni kama ujinga mbele ya binadamu, kwa Yesu inakuanga ni werevu. Kwa hivyo tunaendelea vyema. Yeye wakijaribu kuweka na kutafuta wimbo, najua Yesu ni mwema kwa maana anatujali. Yesu ni mwaminifu, wema wa Bwana unadumu, anatujali, anatuwaza mema. Kwa hivyo nataka kumwalika prophetess. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji kabla watafute, wekeni wimbo slow motion na ili tuweze kuwasubiri.
Tiga tiga tigore Ngai. Maria mothe.
Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Niseme nini Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Dominic Mwangi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Mimi ni mwimbaji, nimeimba na nyimbo zangu ziko kwa YouTube. YouTube yangu ni Dominic Munga, na Mungu ambariki na mtendee mambo mema.
Amen.
Haya.
Roho Mũtheru ndarĩra nĩiguaga, Roho Mũtheru ndarĩra nĩiguaga, Roho Mũtheru ndarĩra nĩiguaga, tondũ nĩ Ngai ũmenyaga maũndũ. Roho Mũtheru ndarĩra nĩiguaga, Roho Mũtheru ndarĩra nĩiguaga, Roho Mũtheru ndarĩra nĩiguaga, tondũ nĩ Ngai ũmenyaga maũndũ.
Wakate bana, tunashinda hapa. Wakate hiyo nini? Nini? Kata hiyo wimbo bana, unajua bora stuka.
Roho Mũtheru ndarĩra njonora, Roho Mũtheru ndarĩra njonora, Roho Mũtheru ndarĩra njonora, tondũ nĩ Ngai ũmenyaga maũndũ.
Haiya. Mungu ambariki, amtendee mambo mema, na ninaonekananga paka kwa Kiambu TV. Kesho ukiwatch Kiambu TV kuanzia saa 11 utaniona huko.
Haleluya, haleluya.
Mungu ambariki.
Amen. Amen.
Baba akubariki, akuonekanie na akupanue, akufungulie milango na dirisha zake, na uweze kujulikana kama waimbaji wengine, kwa sababu Yesu ni mwema. Ingia katika hiyo YouTube, wacha tumupromote, na najua Mungu pia wewe atakubariki.
Amen.
Na kwa sababu sisi tunajiita Great Mission na tunakuanga tunawapenda kila mmoja. Ukiwa mahali hapo na unapo na neno ama uko na ushuhuda, unaweza shuhudia watu wa Mungu. Tunakukaribisha uweze kushuhudia watu wa Mungu, wabariki na ushuhuda yako. Kama uko hapo, hatukufungilii, tuko wakarimu sana. Haleluya! Kwa sababu hii injili ni ya Yesu Kristo na Mungu wetu. Kwa hivyo sisi sote tuko huru kunena hiyo injili. Kunaye anaweza salimia watu wa Mungu. Mtasema wenye walikuwa hapo waliwanyima, nyinyi ndio mmekataa kuingia. Kwa hivyo mbarikiwe sana, Yesu awainue na awatende mema. Tunaenda kusikia neno la Mungu. Mwinjilisti wa neno siku ya leo kwa ameingia. Kwa hivyo nataka kwa sababu ya muda na wakati nimkabidhi hii microphone, lakini kuna himizo. We uko hapo, kuna jambo limekufinyilia sana, umelia sana na matatizo na taabu na shida, hata unauliza kwani Mungu alisahau aliniumba? Tafadhali ndugu na dada yangu, usilie tena, ni kwa sababu Mungu ako hapa. Karibia mahali hapa, hata unaweza nyemelea tu polepole kama Nicodemus, uone mmoja wetu mahali hapa, umnenee, umwambie ni wewe huyo mtu. Mwingine mtu wao amelazwa hospitalini, wamejaribu kumtoa, wameshindwa, wamejaribu kila njia, wamejaribu kila jambo, lakini ni kama imeshindikana. Nyemelea tu kama Nicodemus, kuja ujiongee pamoja kwa moja wetu hapa, na ili tuombe pamoja na wewe na ushuhudie hakika Mungu kuna jambo ametenda. Ukitaka huduma zaidi, na kwamba hapa kwa church, na kwamba hapo kanisani hapa nyuma ya Kimore, na kwamba hapo Tuesday kuanzia saa 9 kuendelea mpaka saa 11. Our bishop anakuanga hapo kuanzia Wednesday asubuhi saa 4 mpaka saa 10. Kwa hivyo ukiwa na swali lolote ama haja ya huduma yoyote, karibu, tutaongea kwa upana na Mungu atakubariki. Hapa ni kwa uwanja, ni Injili, na Mungu awabariki. Nataka kumwalika mwinjilisti. Baba wa mbinguni, kama vile uishie my God, Baba yangu, imefika wakati wa kushikia neno lako na kualika mahali hapa Jehova God. Mtumishi wako umewahi kumtumia mara mingi Baba, na hata wakati unajua utamtumia katika njia kuu mfalme. Chukua ushukani Bwana, chukua control Mungu wangu. Wacha watu wako wakasikia kulingana na mapenzi yako Baba yangu, naye ukamtumia ni kwa sababu ni Jehova Bwana. Mjasiria Mesia, mjaze na mafuta mabichi Baba yangu. Wacha Jehova mfalme, roho ya kugandamisha mfalme, roho ya kuimba maneno Bwana, roho ya mchanganyikio mfalme, wacha ikakosa nguvu sasa katika jina Yesu Kristo wa Nazareti. Mpe flow my God, mpe Jehova mfalme huduma mpya my God, katika jina Yesu Kristo wa Nazareti. Na watu wako Jehova wakasikia mapenzi yako Bwana, na ni katika jina safi Yesu Kristo na Roho tunaomba na hata kuamini. Tuseme amen.
Amen.
Tupigie Yesu makofi mazuri mwinjilisti akiingia. Makofi, makofi, makofi ya Yesu, makofi, makofi, makofi mwinjilisti akiingia. Karibu, karibu, karibu mtumishi wa Bwana. Karibu, karibu, karibu. Mungu akubariki, Mungu akuonekanie na Mungu akutende mema. Amen. Amen.
Wengi wameitwa karamuni, wachache wachaguliwa waingie. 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 Mwake Mungu,
Songe mbele.
mwake Mungu, nilipata kumuona Baba Mungu kwa rehema, anasema nabii Isaya.
Sisongi zaidi ya hapa.
Wengi wameitwa karamuni, wachache wachaguliwa waingie. Wengi wameitwa karamuni, wachache wachaguliwa waingie.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Huyu amesimama mbele yenu ni mwinjilisti Joseph BW. Ameokoka na ni Bwana. Sababu kama sio Bwana singekuwa mahali hapa. Na kuna kitu nafurahia sababu hii ni siku ya pili ambayo nimesimama hapa. Nilikuwa hapa mara ya kwanza tarehe 24 Disemba iliyoisha, na kukawa na ule ujumbe nilikuwa nimepewa. Sasa kwa makusudi ambao Mungu ameweka ndani yangu ya kwamba amenituma mara ya pili nikuje hapa, sababu nataka kuongea kuhusu the flesh call ama wito mpya ambapo Bwana Yesu anaitana. Kama vile umesikia wimbo, mwimbaji aliimba wimbo akasema ya kwamba wengi wameitwa lakini wachache watakaoingia pale. Na tutaenda kusikia sababu napendaga kuongea mapenzi ya Mungu. Kuna jambo Mungu ametia ndani yangu, na hilo jambo ndilo nataka kunena siku ya leo, ili kila mmoja akaweze kufahamu, akaelewe vile dunia inavyoenda, kule tunakoelekea. Sababu asubuhi uliamka ukajitayarisha, ukaenda shughuli zako za kila siku, wengine wakahudhuria ibada na wengine wakakosa kuhudhuria ibada. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na siku inaendelea kuisha, ambapo masaa ikiisha, kila mmoja atarudi kwa kitanda chake apumzike, angojee aote ama aoteshwe na mapepo, sababu wengine wanaoteshwa na mapepo bila kujua matoto zingine zinatumwa na wachawi na waganga. Sababu kama hujui kuna ufalme wa giza ambao unafanya kazi ukuendeka wewe ambaye unasikia hii sauti, ili hakikisha kwamba wakaweze kuingia katika ziwa la moto pamoja na wewe unayenisikiza hapa. Lakini Bwana ni wa huruma sana, sababu vile ametumana siku ya leo anataka kukuokoa, na sababu mwimbaji akasema wengi wameitwa na wachache watakaoingia. Sasa swali nakuuliza wewe ambaye unayenitazama, ambaye unayenisikia, unayesikia hii sauti, hata wewe unayenitazama katika mtandao, ya kwamba umeitwa, lakini ni nani atakayetii ile sauti? Ni nani atakayetii wito? Maandiko inasema the call, flesh call, ambapo inasema Invitation. Kila mtu anaalikwa katika hiyo harusi, ya kwamba harusi ni Yesu Kristo, na tutakasikia vile maandiko inavyosema. Na kabla sijafika hapo, mimi niko na mke, maana nimeoa. Mimi ni mzee wa mke mmoja, na maandiko inasema kila mzee mke mmoja na kila mwanamke mzee mmoja. Kwa hivyo nataka kukaribisha mke wangu anene tu jambo moja, alafu nikaweze kuingia katika ujumbe wa leo. Ningependa sana ukaweze kusikiza, sababu inaweza kuwa ni wewe unatafutwa, kama vile askari huwa wanazunguka wakitafuta. Naonana hao ma CIDs wanatembeaga, hata huwezi ukajua hao ni ma CID, lakini baada ya kufika wajue ni huyu, wanakamata, wanaingiza kwa Subaru ama wanaingiza pale, wataingiza na huyo mtu, story inakuwa ingine. Sasa inaweza kuwa wewe unatafutwa, na kutafutwa kwako sio kuangamizwa, bali ni katika kunyakuliwa, sababu siku za mwisho ni hizi ambazo natumia hii sauti kunena kwako. Karibu sana mke wangu, kaongee jambo moja. 1 minute.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yesu anaweza, anatawala na anadumisha. Bwana asifiwe. Ni siku ingine njema Bwana ameweza kutufikisha mahali hapa na ili tukakuletea ujumbe. Maandiko ya Bwana Yesu alisema, akanena, akasema ya kwamba sitarudi mpaka ambapo injili itakapohubiriwa kote duniani. Sisi tuko mahali hapa na ili tukaweza kukuambia injili ya Yesu, na ili wakati tarumbeta itakapolia hautaambia baba sikusikia injili, maana utaambiwa mwinjilisti alikuja mahala hapa na akaweza kukunenea jambo na akakwambia badilika, maana Yesu yaja. Maana Yesu yaja, yeye ndiye ona mfarizaji wa huu wakati, anawalilia mioyo yenu akiwaambia njooni kwa Yesu, njooni kwa msalaba mkabadilike, na ili wakati tarumbeta italia muwe mmoja wa kurithi ufalme wa mbinguni.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Wakati tulikuwa mahali hapa, Pastor Rachel alisema na akanena ya kwamba jua linapochomoza haujui umebakisha siku ngapi zako hapa duniani.
Oh, yes.
Jiulize siku zako ni ngapi hapa. Kata kauli lako siku hii ya leo, na ili ukaweze kujiunganisha na mwana wa Mungu, na ili ukawe mrithi wa uzima wa milele.
Yes. Oh, yes.
Mbarikiwe sana na Baba.
Amen. Hallelujah. Amen.
Mungu akubariki sana sababu ya umenena kile ambacho nitakachonena siku ya leo. Na ujumbe wa siku ya leo nataka tukauone katika kitabu ni cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu sura ya 22 kuanzia hapo mstari wa kwanza. Na ningependa sana ukaweze kutega sikio lako, sababu nanena haya ndani ya moyo wako. Sijakuja hapa kukuambia vile utapata pesa, sijakuja kuambia vile wewe utakavyoendelea vizuri, lakini nimekuja kukuambia kwamba tahadhari ambayo iliyo mbele, sababu wengi wanafikirianga mali itawaokoa, wanafikirianga yale nguvu wako nazo, au wewe ni kiongozi umeajiriwa mahali, unafikiria hizo nguvu ambazo uko nazo, kama hautumii vizuri, kuna siku utakaa kama tajiri na akilia ya kwamba Lazaro ni heri unaweza tumana nikaweze kupata tone la maji, na hiyo siku haiko mbali. Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu sura ya 22 kuanzia hapo mstari wa kwanza. Ningependa tuandamane. Yesu akifunza alikuwa anafunza na mithali, na ndiposa nataka kunena na wewe siku ya leo. Inasema hivi, Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nitarudia. Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akasema, sikiza hapa ndipo ujumbe uko. Ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watumwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Inaendelea kusema ya kwamba lakini hawakujali, wakaenda zao Mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza muji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote muwaonao waiteni harusini.
Watu hata kula kegosho ya mwisho.
Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema.
Ngoja tunawakalisha hapa.
Harusi ikajaa wageni. Kutekewa ni kunyamaza, akakosa la kusema.
Inakata live.
He went silent. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno, kwa maana waitao ni wengi, bali wateule ni wachache. Mfalme wa falme, nimesimama hapa mbele kama vile Baba ulivyoniagiza, ukatia haya maneno ndani yangu, nikuje mbele ya watoto wako e mfalme, nikaweze kunena wewe Bwana. Baba, nakusihi katika jina la mwanao Yesu Kristo, andaa mioyo ya hawa watu e Bwana kusikia ujumbe wako e mfalme, ili Baba wakaweze kujiandaa sababu ya bi harusi mfalme. Oh my master, nakusihi sababu ya bwana harusi ewe Bwana, sababu harusi iko karibu, katika jina la Yesu Kristo.
Hiyo ni kuokota kugokera.
Nami my Father, mtumishi wako Bwana, ukanitumia jinsi upendavyo Baba, nikanena mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na kila mmoja aseme amina.
Amen. Amen.
Sasa kama kuna kitu cha maana sana ambacho unaweza tamani wakati utakuwa umelala, kama utakuwa umeenda kubaya, ni kama haya maneno ninayosema wakati huu.
Mahesabu
Maandiko inasema ya kwamba, tukianzia hapo, ya kwamba Yesu Kristo akasema kwa mithali, akasema ufalme wa mbinguni unafanana na mfalme mmoja ambaye aliandaa harusi ya kijana yake ama mtoto wake. Haleluya! Akaandaa harusi sababu ya mtoto wake. Nawe umeitwa siku ya leo sababu Bwana ako tayari, ameandaa harusi sababu ya bwana harusi ambaye ni Yesu Kristo, ambaye atakuja kunyakua wale ambao wamejiandaa. Na unasikia vile maandiko inasema ya kwamba akaandaa harusi, na vile imetumanwa ya kwamba akatuma watumishi wake ama akatuma watumwa wake, akawaambia endeni huko muweze mkaita wale ambao wamealikwa waje harusini, sababu harusi i tayari. Harusi kama hujui ni siku ya kunyakuliwa. Mimi nasema hivi, kama wewe uko hapa, ni watu wangapi ambao unajua ambapo mlizaliwa pamoja, mlisoma pamoja, mnahudhuria kanisa pamoja, hata wewe unayekunywa pombe, mlikuwa mnakunywa pombe na wao, na leo hawako.
Oh yes. Oh yes.
Ni wengine wangapi unajua ambao walikuwa wanatenda matendo mabaya na leo hawako? Swali ni je, unajua kule walienda?
Imagine.
Soma maandiko ukaelewe, sababu maandiko inasema ya kwamba watu wangu hupotea kwa kutojua maarifa. Hawana ile maarifa, hawafahamu ya kwamba hii ni safari ambayo tunaenda, na safari tunaenda inafika mahali inafika mwisho. Na ndiposa unasikia inasema ya kwamba harusi imeandaliwa sababu yako wewe mzee, wewe kijana, wewe mama, harusi imeandaliwa sababu yako ili ukaweze kujiandaa sababu ya bwana harusi anakuja, na wewe unaambiwa ya kwamba ukaweze kujitayarisha.
Oh yes. Yes.
Na ndiposa Mungu ni wa rehema sana, akasema ya kwamba njooni nyinyi wote ambaye mmelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ndipo akasema endeni huko nje mkawaite waje harusini. Nao maandiko inasema ya kwamba hawakuja kwa harusi. Maandiko ikasema Mungu ni wa rehema, akaambia watena, endeni huko nje muambie, tazameni, nimeandaa harusi, nimechinja manono, nimechinja ng'ombe na zimeshakuwa tayari. Sasa njooni kwa harusi, mkaweze kuingia kwa harusi, sababu karamu i tayari. Nakwambia hii sababu siongei maneno yangu, na nena katika roho kama unaweza kuelewa ya kwamba maandiko inasema ya kwamba siku za mwisho ni hizi, na vile maandiko ilikuwa inasema ya kwamba akaenda Waitwe. Na hivyo ndivyo unavyoita wewe unayesikia. Unaitwa siku ya leo sababu Yesu Kristo anakuhitaji sana. Hawezi penda ukaangamie, sababu jehanamu haikuumbiwa wale wanadamu, lakini iliumbiwa sababu ya adui yetu ambaye ni shetani pamoja na malaika zake. Naye anafanya kazi kwa bidii ndio akaweze kutupwa pamoja na wewe. Yeye ameshahukumiwa, lakini wewe bado hujahukumiwa. Kauli ile unayoshika hiyo ndio itakao kuhukumu. Na ndiposa maandiko inasema akaenda akatumana, njooni nyinyi wote ambaye mnayesikia hii sauti, njooni kwa harusi, njooni kwa Yesu Kristo akaweze kuwaokoa, kuponya maisha yenu.
Amen.
Mambo ya ufalme inakuwa ujinga. Wengine wetu tukiangalia maandiko inasema katika hali ya ufalme inaonekana katika maujinga, lakini wacha nikwambie hii, kama kuna kitu cha dhamana ni wakati mtu amekubali ule wito, sababu anaitana mara ya pili. Nikakwambia nilikuwa nimesimama hapa nikaitana, njoo wewe ambaye ungependa kuokoka, nikaitana, lakini kulipatikana watu watatu. Sasa leo tena ametumana, sababu anakuhitaji wewe mzee, wewe mama na wewe kijana.
Oh yes. Oh yes.
Akatumana mara nyingine, akasema nendeni, nendeni mkawaite, nendeni mkawaambie ya kwamba nimeshachinja ng'ombe, nimeshachinja vinono na viko tayari sababu ya karamu.
Hallelujah.
Karamu iko karibu, siku ya Bwana kuadia iko karibu. Nikakwambia wewe ambaye unayenisikia ya kwamba mwaka jana Mungu nikasauti ikatoka juu, kukatokelezea mtu juu kwa mawingu, akasema na mimi katika maono. Maandiko inasema ya kwamba siku za mwisho atamimina roho wake kwa watu wake, ambapo nikaona mwanadamu mtu ametokea huko juu ya mawingu akasema, na alisema kwa Kiingereza, he is the right, he is coming back, prepare the way.
Yes.
Sasa hapo nikachua mzigo.
Yes.
Ndiposa huwa natembea kila mahali nikiambia watu ya kwamba kuna harusi ambao tunaalikwa sababu iko karibu.
Yes.
Amen.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba walipoenda huko kuwaita, mmoja akaenda kwa biashara zake, kama vile na wewe uko katika biashara zako, kama vile unavyotengeneza nduthi, kama vile unavyouza, kama vile unavyopika hapo, kama vile unavyoenda pilika pilika za kila siku.
Oh yes.
Maandiko inasema wale waliosalia wakawakamata, wakawafanyia jeuri, wengine wakawaua wale waliosalia. Naye mfalme akaghadhabika sana, akaenda na majeshi yake akauteketeza ule mji baada ya kuangamiza. Naye sikiza vile kunavyoenda. Maandiko inasema ya kwamba sababu ya kutotii kwenu ndipo magonjwa yamekuja, ndipo mambo ya kukufa haraka imefika, sababu umekosa kusikiza vile maandiko inavyosema.
Yes. Yes.
Akawa ametumana, wakawaangamiza, wakawaua. Na ndiposa unakuta wakati huu hata wachungaji wale wanaleta habari njema wanateswa, wanauawa, wanafungiwa, wanatendewa mambo makubwa, lakini hiyo ni njia ya msalaba. Maana ndiye anasema hivyo, tutapitia yale na kupitia yale kuna kule tunaendanga. Wewe ambaye unayesikia hii sauti, maandiko inasema ya kwamba akatumana ndio wakuje kwa harusi, wakakosa kuja kwa harusi, lakini akawaambia nendeni tena kwa wengine mkawaambie harusi iko tayari. Nao wakaenda katika njia kuu, ambao kuna kitu kimenifurahisha hapo. Hiyo njia kuu ni katika mapatano ya hii barabara. Akawaambia nendeni, na ndiposa tumekuja hapa kwa barabara, kwa makutano haya, sababu mnapita hapa mkisikiliza na mnasikia vile mnenaji anavyosema.
Amen.
Maandiko hili likasema wakaenda kwa barabara, wakaenda katika maandiko kwa Kiingereza inasema, and he said go to the street corners and invite them. Hiyo ni kitini, hiyo ni Biblia ya NIV version ndivyo inasema, go to the street corners. Hapa ni katika hii street ambapo Bwana ametumana siku ya leo,
Amen.
Oh yes.
Amen.
ya kwamba unaalikwa wewe ukaweze kujua ya kwamba kuna mahali tunaenda, kuna mahali tunaenda, na mahali tunaenda ni ile kauli utakuwa umeamua wakati uko hapa duniani.
Hallelujah.
Hautaamua wakati umekufa.
Na wacha nikwambie wewe ambaye unayesikiliza, sababu kuna dini zingine huwa zinapoteza watu. Zinasema ya kwamba wakati umekufa unaweza ukaombewa, unaweza fanyiwa sala ukaingia mbinguni. Hakuna maombi kama hayo. Mtu anaenda, kuna msemo wa Kikuyu inasemanga, mundu ainukaga na karia atuite. By the end of the day, hata wewe unayetengeneza nduthi, siku itakapoisha, zile pesa utakuwa umepata, hizo ndizo utakazoenda nazo nyumbani, ungojee siku ingine. Sasa leo wakati mtu amepumzika,
Yeah.
Yes.
wakati mtu ameondoka, hakuna la safari ya kusema nitatengeneza.
Yes. Oh yes.
Unatengeneza ukiwa hai, unaingia katika karamu wakati uko hai.
Yes. Amen. Amen.
Ndio akasema wakakusanya wote, wema kwa wabaya, na ndiposa kanisani watu wote wako ndani, wazuri na wabaya wako huko ndani, wenye wameokoka na hata hawajaokoka. Akasema kusanyeni wote, na maandiko inasema wote wakaingia kwa harusi, wakaingia kwa ile karamu ikajaa, kama vile siku ya leo ambayo wewe unayesikia sauti hiyo, akawa wamejaa, sababu ni siku kubwa ambayo ilikuwa imeandaliwa, na hiyo siku ni siku ya leo, ya kwamba maandiko inasema ni mwanadamu ambaye huwa anakata kauli, sababu asipokata kauli basi kuna yule huwa anamkatalia kauli yake.
Yeah.
Amina.
Amen.
Maandiko inasema wakati walikusanyika wema na wabaya, mfalme akakuja. Alipokuwa anaingia ndani ndio atazame wale wageni wake ambao walikuwa wamekaribishwa, akaona na kuna mtu mmoja pale ambaye hakuwa na vazi. Akamuuliza, rafiki, umeingiaje hapa na hauna vazi? Imekuwaje? Yeye akanyamaza, akakosa maneno ya kusema, sababu maandiko inasema wale wazuri na wabaya wako kanisani, sababu unajiita Mkristo ama unajiita katika ile dini unajiita. Maandiko inasema kuna wazuri na wabaya, na ndiposa akatambua umoja ambaye hakuwa na vazi, ambaye katika kanisani tunasema tumeokoka, lakini tabia zetu ni kinyume na vile maandiko inavyosema. Tumeongozwa na tamaa za maisha, tumeongozwa na mambo ya dunia, tukasahau kuna mahali tunaenda, tukasahau kuna yule huwa tunawajibika kwake, tukasahau kuna safari ambayo huwa inaendwa. Na ndiposa akasema nendeni katika makuu ya barabara, nendeni huko nje mkawaambie hii habari. Na hii habari ni habari ya kurudi kwa Bwana Yesu. Na ndiposa nakwambia haya, sababu ya watu kutosimama imara, Bwana anapeana nafasi tena, anasema njooni nyinyi nyote ambaye mnaisikia hii sauti, njooni kwa Kristo awaokoe, awadumishe na akaweze kutenda mapenzi yake. Katika kitabu cha Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza inasema, wakati mtakaponitii, wakati mtakaponirudia, hapo ndipo nitakapoachilia baraka zangu kwa maisha yenu. Haleluya. Maandiko ikasema wakakosa kuingia, nao wale waliingia wakawa mkusanyiko ya wazuri na wabaya. Ndipo akatambua umoja ambaye hakuwa na vazi, na hili vazi ni vazi la utakatifu, vazi la kufuata vile Mungu anavyosema. Akaambiwa, akaita watumishi akawaambia, fungeni miguu na mikono, alafu mkamtupe nje ambako kumejaa giza. Mtu mmoja, sikiza vile alisema siku moja. Mimi alinishangaa sababu maandiko inasema watu wengi hupotea kwa kutojua. Alisema hata nikienda jehanamu kuna marafiki wengi wako huko, kwa hivyo sitakuwa na hofu, nitawaona. Nani anakuambia utaona? Maandiko inasema huko nje kumejaa giza, na ndipo sasa hii mwangaza unamulika ndio niweze nikakuona. Mwangaza ukiondolewa hatutaonana, itabidi tutafute kurunzi ndio tuenda tukimulika barabara tuweze kufika kwenye tunaenda. Akasema ya kwamba huko nje kumejaa mateso, kumejaa kilio, kumejaa kusaga meno. Sasa nakuuliza wewe, siku ya leo nimetumwa katika huu mji mara ya pili, na sijui ni nini nimetumwa mara ya pili. Nikaanzia tarehe 24 Disemba na nikaenda kwingine.
Sasa nimejipata nimetumwa tena mahali hapa. Sijui ni nini Mungu anatafuta katika maisha yako, lakini akasema, njooni nyinyi nyote ambao mmelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu, sababu harusi i karibu. Harusi ya Bwana i karibu. Tusisahau ya kwamba kuna mahali tunaenda. Tusisahau ya kwamba sisi wote tuko hapa. Wacha nikutahadharishe, miaka ingine 70 inakuja, tutakuwa ni sahau, tumesahaulika. Ni wengine watakuwa, na inaweza kuwa hata huo wakati hautafika, sababu maandiko inasema hakuna mwanadamu anayejua siku wala saa, lakini tunajua kitu moja, ya kwamba Yesu Kristo anarudi, ya kwamba tunaambiwa ya kwamba tukaandae mioyo yetu ili tukaweze kupokea Yesu Kristo anapokuja kutunyakua, twende tukaishi na yeye milele.
Yes. Amen.
Na huko kuna furaha, huko hakuna kilio, huko hakuna kusaga meno, lakini huko ni shangwe, huko ni kufurahia milele.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Na ndiposa wewe unayenisikiliza unaitwa siku ya leo.
Hallelujah. Amen. Ochi.
Sipendagi kuongea sana wakati naachilia neno, sababu nanenanga kile Bwana ametia ndani yangu. Kwa hivyo nimerudi hapa siku nyingine ya kwamba nikikwambia wewe ambaye unayesikia hii sauti, unaalikwa katika harusi ya Bwana, ukaweze kuokoka, ukaweze kurekebisha maisha yako, ukaache maisha ya dhambi, ukaache uovu, ukaache ulevi, sababu maandiko inasema huko hakuna walevi wataingia huko, huko hakuna waganga wataingia huko. Maandiko katika kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 8 inasema waongo, waabudu sanamu, wale wote wenye maovu watatupwa katika ziwa la moto ambao lina kibiriti. Sasa unakaribishwa. Mimi nachukua hii nafasi, wewe unayenisikiliza, inaweza kuwa nimekuja sababu yako, ama iwe nimekuja sababu ya mtu mmoja. Wewe unayenisikiliza, na kupatia nafasi ukaweze kuja hapa, ukaweze kupatia Bwana Yesu Kristo maisha yako. Hakuna mtu anayeweza kutengeneza maisha kama sio Yesu, sio bwana yako, sio bibi yako, sio marafiki, hata sio kule umeajiriwa. Yule ambaye anatengenezanga maisha ya mwanadamu ni Yesu Kristo. Na maandiko inasema ya kwamba tukaweze kujipatiana kwake, tukamtafute maadamu apatikanapo, na wakati ule mzuri ni wakati huu. Kwa hivyo kama uko hapo, nikienda kumalizia, kama uko hapo na ungependa kupatia Yesu Kristo maisha yako, mimi hata sikwambii ukuje kwetu kanisani, lakini nimetumwa ili ukaweze kujiandaa sababu ya harusi. Yesu Kristo hatakuja kwa sababu ya dini yangu, hatakuja sababu ya kanisa langu, hatakuja sababu ya huyu mchungaji, lakini atakuja sababu ilikuwa imeandikwa na ni kutimiza neno lake.
Amen.
Kwa hivyo kama uko hapa, nakukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Njoo hapa tuombe pamoja. Njoo hapa ukapokea Yesu Kristo. Njoo hapa mwa Yesu Kristo akubadilishie maisha, na maisha yako hayatakuwa vile tena, sababu nimeona wengi. Daudi akasema, sijaona mtu ambaye amefuata Mungu, ambaye ameenda akiombaomba, watoto wake wakiomba, wala yeye akaenda katika maisha ya mateso. Wewe unayesikia hapa, na kukaribisha hapa ukaweze kupea Bwana Yesu maisha yako. Unaweza kuwa hata kanisani unafikiria uko ndani ya kanisa, unafikiria umeokoka, kumbe wokovu wako ni ule fugufugu, na Yesu Kristo anakuita ukaweze kupeana maisha yako. Na kukaribisha wewe kijana, wewe mzee, ama wewe mama, tuweze kuomba pamoja. Na najua ile mto niko nayo, labda nitakugawia na wewe ukaanza kuenenda injili ukapeleke mahali kwingine, sababu tumeitwa ndio tukapeleke habari. Kumbuka watumwa wakaambiwa nendeni, na ndiposa nikaenda nikafika hapa na kukaribisha wewe. Kwa hivyo kama uko mahali hapo, nakupa hii nafasi ya dhamana sana, ambao wale waliokufa, ambao walioingia katika mateso wanatamani hiyo siku kama inaweza rudiwa, lakini haiwezi ikarudiwa. Kwako imerudiwa mara nyingine. Na hata kanisani ulipokuwa, labda ulisikia hiyo sauti ikinena, na sasa ni wakati mzuri, njoo hapa ukaweze kupokea Bwana Yesu.
Amen.
Karibu sana. Nakupa dakika sekunde 30. Kama uko hapo, njoo tuombe pamoja, na najua kwa hakika Bwana Yesu atabadilisha maisha yako na haitakuwa vile tena. Karibu sana.
Njoo kwake Yesu Uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto, ukitaka kuona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu nawe uokolewe. Uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto, ukitaka kuona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu nawe uokolewe.
Amen. Amen. Bwana wa mbinguni wabariki sana wewe ambaye umesikia hii sauti. Kumbuka ya kwamba ile siku aliingia mfalme akapata mtu mmoja hana vazi, akamuuliza, wewe rafiki uliingia hapa? Alikosa maneno. Na wewe hiyo siku kama hutakuwa umejiandaa utakosa maneno na utatupwa vile alisema, funga miguu, funga mikono, mkaweze kumtupa nje kwenye giza, kilio na kusaga meno. Haleluya! Sasa vile nimenena, umeshapata jambo ambalo hautaweza kusema sikusikia bado. Mungu wa mbinguni wabariki sana.
Amen.
Ukaenda ukajirudie, ukajiita kama mkutano, kama hutasimama imara.
Yes.
Nimekuambia mara nyingine, Yesu Kristo anarudi, hayuko mbali. Kama hujawahi kutana na mtu ambaye huwa anasikia mbingu vile inavyosema, basi umekutana naye hapa. Ambaye huwa anasikia kuna sikio la ndani ambalo huwa linanena na kuna macho inayotazama, inajua, inaona vile nyakati zinavyoenda. Mfalme wa falme, tunakushukuru, tunakuabudu Baba, tumetimiza mapenzi yako kwa kufika mahali hapa wewe Bwana, na tumenena mapenzi yako Baba.
Yes. Amen. Yes. Oh yes.
Hili neno tumenena Baba ni mbegu, na kusihi katika jina la mwanao Yesu Kristo likaweze kumea ndani ya maishani mwao, likaweze kuzaa mara 30, likaweze kuzaa mara 60, hata mara 100 katika jina la Yesu Kristo.
Oh, yes. Yes. Yes.
Baba, badilisha umuji katika jina la mwanao Yesu Kristo.
Oh, yes.
Badilisha hao wazee Bwana, badilisha hao akina mama Bwana, badilisha vijana Bwana, hata watoto wa huu mji mfalme, katika jina la Yesu Kristo.
Oh, yes. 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 Yes.
Baba wa mbinguni, jitukuze katika maisha ya kila mmoja, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Basi Mungu wa mbinguni awabariki sana, na nimefurahi kuwa nanyi siku ya leo.
Amen. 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 Amen.
Na kama umeogopa kusimama hapa, kuna mchungaji atakuwa pale, unaweza ukamuona. Maana nikitoka hapa nitaenda kuingia mahali pale, labda unaweza kosa kuniona, lakini kuna mchungaji hapa, kuna nabii pale, na pia hata hawa wako pale, unaweza ukamuona umwambie, mimi ningependa kupea Bwana Yesu maisha yangu, na kwa hakika watakuongoza katika ile njia inafaa na hautachanganywa tena. Na kumalizia la mwisho, jifunze kusomaga maandiko, sababu maandiko inasema siku za mwisho kutakuwa na manabii wa uongo na watapoteza wengi.
Amen.
Wewe usiposoma maandiko utakuwa mmoja wa kupotezwa na hao manabii.
Amen. Yes. Oh, yes.
Sijakuja kupiga manabii, lakini ni kupitisha ujumbe. Mungu wa mbinguni awabariki sana, na Mungu akipenda, labda wakati mwingine naweza nikatumwa tena. Barikiweni sana.